Mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah amezidi kuzua balaa kubwa zaidi baada ya kuweza kumuonesha mama yake tabia ambayo sidhani hata kama mama yake alikuwa ametarajia kwamba ingekuja kutokea hali kama ile pale. Imekuwa ni mapema sana baada ya kile ambacho Tiffah alikuwa anaonekana anakifanya, kumposti yule mtoto wa kiume ambaye alikuwa anaonekana na ukaribu naye sana. Mengi alikuwa anasema kwamba alikuwa ni mpenzi wake. Of course hata caption ambayo alikuwa anaweka ilikuwa inadhihirisha kabisa kwamba kulikuwa kuna namna ambavyo hawa watu walikuwa ni kwenye mahusiano. Tiffah bado ni mtoto mdogo sana, lakini kilichomponza haya yote ni kuweza kupewa uhuru ambao ulisababisha haya yote kuweza kutokea. Sasa wakati mama yake anamuonya, Tiffah amekuja kumfungukia mama yake na kumwambia kauli ya ajabu ambayo hata Zari mwenyewe nadhani atakuwa ameshangaa kwamba inakuwaje kwaje mtoto wangu ambaye nimemzaa mwenyewe alafu mdogo kiumri namna hii hapa hivi, hata miaka 18 hajafikisha, alafu anakuwa na kauli za shit kama hizi hapa hivi. So Zari amekasirika kinoma noma, ikapelekea akampiga kibao. Sasa nitakwambia hiyo kauli ambayo Tiffah ameweza kumwambia mama yake, ijapokuwa sio kauli nzuri of course, na Zari ni kama vile amekata tamaa sasa kuona kwamba mtoto si bora tu akaishi na baba yake na vitu kama hivyo hapo hivi. So before sijakupa hii update, naomba nikukumbushe mdau wangu, hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues basi utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. So hakikisha tu umesubscribe, hapo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kupata updates katika video zijazo. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba imekuwa ni mapema sana kwa Tiffah kuweza kufikia tabia kama hii hapa hivi. Kwa umri ambao Tiffah yupo ni dhahiri kabisa kwamba ni umri fulani hivi ambao lazima la awe msumbufu kinoma noma. Sasa kibaya zaidi ni kwamba ni kama vile wazazi wake wamempa uhuru sana huyu mtoto wa kutumia simu, mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Na kibaya pia ni kwamba huyu ni brand ambassador wa kampuni tofauti tofauti, so kumpokonya simu moja kwa moja inakuwa ni noma zaidi. Kibaya kilichokuja kutokea ni baada ya Tiffah kuonekana kwamba anamposti yule mtoto wa kiume ambaye mara ya kwanza aliposti picha akiwa kwenye gari wamekaa wote, alafu mara ya pili akaja akaposti wakiwa wamekaa somewhere wanaangalia kwenye simu. I don't know walikuwa wanaangalia nini, lakini hicho kikaja kuibua hisia kali, kila mmoja akawa anajaribu kumwandama Zari, lakini pia akawa wanasema mambo tofauti tofauti kwamba inakuwaje kwaje, mbona kama mtoto akapewa uhuru na vitu kama hivyo bwana. This time Zari amekuja kujaribu kumuonya mtoto wake Tiffah na kumwambia kwamba kunakoelekea atampokonya simu ili kumnyima uhuru kabisa wa yeye kuweza kuzicontrol ama kuingia kwenye akaunti zake. Hapo ndipo ambapo mtoto Tiffah akaja kufunguka na kusema kwamba kama swala tu ni bebi wake, basi hataki kabisa kumwacha, hataki kusikia mamake akizungumzia kuhusiana na hilo swala, na amejibu kikubwa zaidi katika namna ambayo hata Zari mwenyewe amekuja kushangaa, kwa sababu huyu mtoto bado ni mdogo sana, lakini anamwambia mamake kwamba sitaki kumwacha, nampenda, niachie simu yangu pia, unaona vitu kama hivyo hapo hivi. So watu wakawa wanashangaa sana na kujiuliza inakuwaje kwaje mtoto anafikia situation kama hii hapa hivi. Zari tumeona ameposti pia kwenye story yake na kusema kwamba nimekuwa ni mapema sana, lakini sitaki kuamini kwamba unanishinda kiasi hiki. Diamond Platnumz hapa itabidi aweze kuingilia kati ili mwisho wa siku ili swala liweze kukaa vizuri mapema zaidi kabla mambo hayajaenda kuharibika zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho huyu mtoto ameanza kujibu mapema hii akiwa bado mdogo? Unadhani labda pengine malezi yakawa yanapelekea haya yote kuweza kutokea, au unadhani tu labda ni ukengeufu wa uhuru ambao huyu mtoto ameweza kupewa ndio maana amefikia hatua ya kusema haya yote? Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.